Vizuri. Kuna utofauti kidogo wa mental health, tatizo la afya ya akili na depression. Utofauti wake ni vitu tofauti.
Hivi ni vitu viwili tofauti.
Ila tofauti yake ni kidogo sana. Utofauti wake ni kwamba mtu mwenye tatizo la afya ya akili ni mtu ambaye ni aidha akili iko juu sana kuliko hisia au hisia iko juu sana kuliko akili.
Okay. Mtu ambaye akili iko juu sana anakuwaje?
Yes.
Mtu ambaye akili iko chini naye anakuwaje?
Mtu ambaye iko juu sana ni mtu ambaye yeye anachotaka labda ni kukamilisha kazi yake, mtu wa logic, mtu yeye niseme ni mtu ambaye hawezi kujali hisia za watu wengine. Yes. Yaani umeokutana na mabosi, usia mtu anafanya kazi sana, anapenda kufanya vitu kwa perfect, anatumikisha wengine kazi iende bila kujali amechoka au hajachoka. Ni tatizo la afya ya akili. Lakini mtu kama mtu ambaye ana huzuni sana, analia, huyu mtu pia ana tatizo la afya ya akili kwa sababu hisia ziko chini sana.
Chini.
Na ndio maana watu wanaotumia akili nyingi sana wanajikuta wanawasukuma watu bila kujali wanataka kufanya nini. Kwa kama kuna bosi anatembeza na wale wafanya kazi watafanya kazi kwa shida sana, kwa sababu sio mtu hana hisia. Mungu ameweka hisia kwa maana ya kwamba tuweze kubalance.
Kubalance.
Ndio.
Kuna hicho kiasi.
Tuwe ni watu wa huruma, tuwe ni watu wa upendo, tuwe ni watu ambao ni wavumilivu. Yote hizo ni hisia hizo, eneo la hisia. Lakini eneo la akili ni mtu kwamba aweze kutatua matatizo, ni eneo la akili. Mtu aweze kuendana na mabadiliko ya mazingira ni eneo la akili. Mtu aweze kuhusiana na wengine ni eneo la akili. Umeona hapo maeneo hayo? Lakini pia mtu aweze kuchanganua vitu ni eneo la akili.